Mimi Mr. Speaker, nitaanza na hii mada ya mafuta Mr. Speaker. Mr. Speaker, ni kitu inauma sana tukiongelea hii masuala ya mafuta. Mr. Speaker, ukweli wa Mungu saa hii ukienda kwa duka kila kitu imepanda, kutoka kwa maziwa, mkati, kila kitu. Hakuna venye mafuta, unajua mafuta ikipanda lazima kila kitu ipande. Ndio kwa sababu sisi tunasema hatuwezi kubali mafuta inapanda 40 bob. Sijaisikia kutoka nizaliwa hapa Kenya. Inapandanga tu 2 bob, 1 bob, 3 bob. Ikienda sana ni 2 4 bob. Ya William Samoei Ruto hii ndio gani? Mimi wacha niwaambie hapa. Mimi nawaambia hapa, msikie vile nawaambia. William Samoei Ruto ameona siku zake za mwisho zimefika. Sasa kila kitu anapandisha. Pandisha tu William Samoei, ikifika 2027 hiyo vitu zenye unapandisha ndio tutakupigia kura. Kama sasa hivi wenye walikuwa na kusupport wameanza kulia. Wameanza kulia. Mnasikia vile wanapiga content hapa. Wameanza kulia. Wale ma big fish wa William Samoei wameanza kulia. Na sasa mimi mtu wa one term nilikuwa nakataa Ruto si president. Mimi nitasema aje? Mimi nataka niambie watu wako two term, kujeni huku. Gari inafungwa. Na ikijaa kila mtu atakaa anasimama kwa fence huko. Hakuna kuingia. Na ukikuja usikuje na kierere. Sisi ndo tutakupanga. Kwa sababu hii one term tumeng'ang'ana nayo. Kutoka venye tulianza na Gachagua akinipichiwa hapa, bado tujaitoka. Sisi nasonga na wengine wetu. Na wengine wanaongezeka tu kukuja. Wewe ukijaribu kukuja hapo unataka kutupanga, wacha kusema yenye unasema abro goya dhong. Wewe ndio utapigwa kama burukenge. Huko hakuna kucheza na mtu. Na mimi nataka niwaambie, saa hii ukienda hata ile kondom ilikuwa imewekwa tatu. Saa hii imebaki ni mbili. Ni mbili. Huwezi enda round mbili. Huwezi enda round mbili. Itabidi ununue kondom paketi mbili. Huwezi. Kama mimi mtu wa round sita siwezani na paketi moja. Lazima niongeze pesa. Na hiyo mbili sasa ni 150. Saa ile biscuit ilikuwa mbili, ilikuwa imewekwa tano, 10 bob. Sasa imepunguzwa ni tano. 10 bob. Biscuit imepunguzwa. Royco. Sasa hii Royco peke yake huwezi pata Royco ya 10 bob. Sasa unaambiwa mbao. Wewe utaenda wapi? Ile sweet ilikuwa inauzwa 1 bob. Saa hii utauzwa bwana, saa hii maisha ni mbaya ndugu yangu. Na bado. My friend, wacha niwaambie, mkitaka mkufe hii Kenya 2027, mchague huyu jamaa mnasikia tu William Samoei Ruto. Wewe mnaita William ati sijui mtoto wa Yesu Kristo. Mtakufa hapa Kenya ni muishe. Utatembea na nguo moja kama mganga, sweta moja kama mganga, kiatu moja. Ndugu yangu, hata spika mkisema tuoge, utaoga na una sabuni? Utaoga na nini? Utaoga na vumbi? Kama ya kukula peke yako ndo una. Utaoga na nini ndugu yangu? Kama ya kununua viatu unatembea na sweta moja kama mganga, kiatu moja kama mganga. Wewe mwenyewe maisha yenyewe landlord akikuja naomba acha nikutolea rent, unamtolea panga. Na unasema two term. Ndugu yangu, tafadhali tuangalie maneno. Tutaumia. James Orengo aliambia wao watu, hiyo gari sipandi. Wakamwambia James Orengo kama si hivyo anapelekwa sawa. James akasema kama ni kukufa siwezi ingia two term, akakataa. Sasa hii watu wengine wameanza kupigia James Orengo. Tunaweza hesabu. Wao viongozi wa two term wameanza kupigia James Orengo, wanataka kukuja. James Orengo sikubali. Venye mlikuja pesa, mlikula pesa ya William Samoei, kuleni hiyo pesa mrudishe peke yenu. Mimi wacha nataka niambie gavana wangu Gladys Wanga. Gladys Wanga mimi nilikuwa namtetea hapa. Hata wenye alikuwa ameenda kuchukua hizo mabilioni alinipatia hata milioni 1. Hakunipatia. Sasa mama beba mzigo yako. Kama si hivyo, unajua venye William Samoei anafanyanga. William Samoei fanya ile kitu. My friend, ili Luo Nyanza viongozi wanataka mtapata tu wengine wamekufa kwa bar, stress. Bwana Oburu naye alisema yeye pesa arudishi. Yeye arudishi. Yeye alisema hana maisha. Yeye hata anauliza arudishe pesa ngapi na amebaki na miaka 5. Amesema tafadhali akule kule miaka 5 na anajua anafuata baba. Alisema yeye ana wazazi, yeye mtoto wa tima, yeye ni youth leader. Yeye anaweka tu mawe. Mbwekse. Ni mbaya, ni mbaya. Yeye amesema yeye ana future. Sasa amesema Junet ule mkora, Tag, Sangwenya, ule mwizi, ule mwenye Raila sijui alitolea ule mwizi wapi. Kwanza William Samoei anza na huyo Sangwenya, chapa ya risasi ya matako. Matako ipo nangi. Huyo jamaa huwa kabisa. Huyo si Mjaluo. Achapo risasi ya matako iponi, usimuue. Hata kicheka analia tu. Unajua ukichapa risasi ya matako uponi, utakuwa kufa tu pole pole. Na nataka niambie wewe Gladys Wanga. Wacha niwaambie, mkitaka kujua mama ni mbaya.
William Samoei Ruto, mama pia si mchezo. Jaribu kupeleka hiyo UDA yako hapo. Utapigwa kama burukenge. Huyo mama si mchezo pia. Ule pia ni goon. Unaona ule mama si mchezo. Ule mama ndio goon. Huyo mama bwana yake anapiga kila siku sasa na William Samoei Ruto. Atafinya kama ugali ya shilingi 10. Wakenya, sisi tunawaambia kama unataka kuja one term, jipange. Hapa pia kuna goons watakupiga, enda huko kaa kwa William Samoei Ruto. Hata hapa Jacaranda, unaona ile ukuta mlitengeneza, mtarudisha pesa ya William Samoei Ruto. Ingine mlikula, mtapigwa marisasi. Huo halo.